بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia alamatu saadati, alama za maisha mazuri, alama za happiness. Hii ndio itakuwa hutuba yangu insha Allahu ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kullu nnasi yanshuduna saadata, watu wote katika ulimwengu na dunia hii wanaimba maisha mazuri. Wayabhathuna anha, na wanakwenda mbio kwa ajili ya kuyatafuta maisha mazuri. Leo ukimwangalia mama mboga saa 10 alfajiri anapoamka anakimbilia sokoni, lengo kwenda kununua bidhaa, anakuja kuweka kwenye kibanda chake au biashara yake. Ukitafuta kwa mama mboga yule, nini ambacho anachokitafuta? Anatafuta asaada, maisha mazuri. Leo ukimwona mtu amerauka anakwenda kazini, anarudi jioni, ukimuuliza anatafuta nini? Anatafuta happiness, anatafuta maisha mazuri. Kila mtu ambaye anayekwenda mbio katika ulimwengu huu, mbio zake anazokwenda anatafuta maisha mazuri. Wama saa sauna liljahi warafati, hawaendi mbio wenye kwenda mbio na wale ambao wanatafuta hadhi, wanatafuta cheo, wanatafuta daraja, illa linaili saadati, isipokuwa jawabu linakuja, wanatafuta maisha mazuri.
Wala taiba ahlul mali fi jam'ihi, na wala hawapati shida na tabu wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia mali, wanakwenda mbio na kupata shida kuikusanya ile mali, illa liajli saadati, isipokuwa lengo lao pia wanatafuta maisha mazuri. Sasa leo kila unayemuona, awe masikini, awe fukara, awe tajiri, anakwenda mbio katika hii dunia. Lengo ni nini? Anatafuta maisha yaliyokuwa mazuri. Wasaadatu mutlabu kullu insani, na maisha mazuri yanatafutwa na kila mwanadamu. Wakad takallama nnasu qadiman wa hadithan, na hakika wamezungumza watu wa zamani na watu wa sasa, an asbabi saadati wa turuqiha wa wasailiha, wamezungumzia sababu za kuwa na maisha mazuri na njia zake na mbinu zake. Walakin qalla minhum, lakini ni wachache miongoni mwa watu hao, man takallama an alamati saada, yule ambaye atazungumzia alama za kuwa na maisha mazuri. Leo ukiangalia kunawekwa semina mbalimbali. Zile semina zinawekwa na wataalamu, lengo kuwaelimisha watu njia za kuweza kupata maisha mazuri. Vipi utafanikiwa katika dunia? Vipi utakuwa na mali katika dunia? Vipi utaishi vizuri katika ulimwengu huu? Lakini watu hawa wala hawazungumzii alama za kuwa na maisha mazuri. Wa hiya al-amaratu allati mata wujidat fil insani, nazo ni alama ambazo kwamba wakati wowote zikipatikana kwa mwanadamu, fa inna dhalika yadullu ala annahu saidun, hakika alama hizo zitafahamisha ya kwamba mtu huyu yuko na happiness, yuko na maisha mazuri. Sasa leo insha Allahu taala, hutuba yangu napenda kuzungumzia alama za mtu ambaye ana maisha mazuri katika hii dunia. Wapenzi katika imani, famin alamati saadati, miongoni mwa alama ukitaka kumjua mtu ana maisha mazuri, yuko na happiness katika nyumba yake na katika jamii yake, taisiru taati alayhi, ni pale atakapokuwa mwepesi wa kufanya ibada. Ukimuona mtu ndani ya nyumba yake, yeye mwenyewe ni mwepesi kufanya ibada, familia yake vile vile ni nyepesi katika kufanya ibada, tambua huyu ana alama miongoni mwa alama za watu wenye maisha mazuri. Lianna ta'ata Allahi, kwa sababu kule kumfanyia ibada Allah subhanahu wa ta'ala, ahamu masdari saada, ndiyo kitu muhimu cha kwanza cha kupata maisha mazuri. Bal la saadata lilabdi illa biha, bali hakuna mtu mwenye maisha mazuri isipokuwa mtu ambaye anafanya ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, faman ittabaa hudaya, yule ambaye atafuata muongozo wangu mimi Allah, yule ambaye atatekeleza maamrisho yangu mimi na atakatazika na yale niliyomkataza mimi Mola wake, fala yadhillu wala yashqa, hawezi kupotea kwenye dunia na wala hawezi kuwa na maisha mabaya katika dunia. Kumbe chanzo na sababu uweze kupata happiness, maisha mazuri, simama imara wewe na familia yako katika nyumba, mufanye ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yule atakayesimama imara na ibada ya Allah, Allah amechukua ahadi, hawezi kupotea mtu huyo, bali hawezi kuwa na maisha yaliyokuwa magumu katika hii dunia. Kaangalie Suratu Taha aya nambari 123. Wa idha arada Allahu bi'abdihi khaira, na pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kwa mja wake jambo la kheri, jambo ambalo ni zuri, fataha lahu abwaba ta'at, Mwenyezi Mungu humfungulia mja wake huyo milango mbalimbali ya kufanya ibada. Wahajazahu anil muharramati, na vile vile anamzuia kufanya mambo yaliyokuwa ya haramu. Wayambaghi alabdu an yasala Allah alauna, na inampasa huyu mwanadamu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msaada ala alibadati, juu ya kufanya hii ibada. Kwa nini? Litatayasara lahu, ili iwe rahisi na wepesi kwake kwa ajili ya kufanya ibada. Mimi na wewe kufanya ibada sio ujanja wetu, kufanya ibada sio nguvu zetu, bali tunatakiwa tumuombe Allah msaada atusaidie katika kuitekeleza hii ibada. Leo ni Waislamu wangapi ambao wanaikubali kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah, lakini sasa hivi ukiwatafuta wako kazini, hawajui kama kuna wakati wa ibada. Ukiwatafuta wako kwenye majumba yao wamepumzika, hawajui kuna wakati wa ibada. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tuwe na kawaida ya kumuomba Allah msaada kila wakati, atupe nguvu ya kuweza kufanya ibada yake. An Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, kutoka kwa Muadh mtoto wa Jabal, radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, akhadha biyadihi wa qala, alimshika mkono wake kisha mtume akasema, ya Muadh, ewe Muadh, wallahi inni la uhibbuka, na apa kwa Mwenyezi Mungu, hakika yangu mimi Muhammadi nakupenda sahaba wangu Muadh. Usika ya Muadh, nakupa wasia ewe Muadh, la tada'anna fi duburi kulli salatin, usiache mwisho wa kila swala unayoswali, taqulu, useme maneno haya, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ewe Mwenyezi Mungu, niwezeshe kiumbe chako mimi kukutaja wewe na kukushukuru wewe na niitekeleze ibada yako vyema ya Allah. Haya ni maneno Mtume sallallahu alayhi wasallama anamuelimisha sahaba wake. Hii ina maana gani? Inamaanisha ya kwamba kule kumtaja kwako Allah, kule kurudisha shukurani kwa Allah, kule kufanya ibada kwako vyema kwa ajili ya Allah, sio kwa uwezo wako. Huu ni uwezo wake Allah. Ndiyo maana unamuomba Allah akupe nguvu na akuwezeshe kuweza kuyafanya mambo haya. Hadithi hii imepokewa na Abu Daud kwa nambari 1522. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7969. Hii ilikuwa ni alama ya kwanza. Ukitaka kumjua mtu yuko na happiness, yuko na maisha mazuri, ni pale unapomuona mtu yule ni mwepesi katika kufanya mambo ya ibada. Huyu ana alama ya kuwa na maisha mazuri. Wa min alamati saadati, na miongoni mwa alama za mtu kuwa na maisha mazuri, muwafaqatu sunnati fi af'alihi, ni pale atakapokuwa matendo yake anayoyafanya yanaambatana, yanalingana, yanafuata mfumo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukimwona mtu kuswali kwake, kufunga kwake, kula kwake, kulala kwake, kutembea kwake, kujumuika na watu kwake, anafuata mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, jua huyu mtu yuko na alama ya kuwa na maisha mazuri. Lianna tibaa sunnati nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kule kufuata njia na mwenendo na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, sababun lirahati alqalbi, hii inakuwa ni sababu ya kupata utulivu wa moyo, wa saadati la abdi, na mwanadamu kuwa na maisha mazuri katika hii dunia. Qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, alaikum bisunnati, ni juu yenu umma wangu kufuata njia yangu, kufata mwenendo wangu, wa sunnati alkhulafai almahdiyin arrashidin, na kufuata mwenendo na muongozo wa makhalifa wangu waongofu walioongoka. Tamassaku biha, shikamaneni na mwenendo huo. Waaddu alaiha binnawajidhi, na muishike sunna hiyo kwa meno yenu ya magego, haya meno ambayo ya kutafunia chakula. Hii ni kinaya, lakini maana yake muishike sunna ya Mtume na makhalifa wake, mufanyie kazi yale ambayo ni ya Mtume wake na wale makhalifa wake. Rawahu Abu Daud, hadithi imepokewa na Abu Daud kwa nambari 4607. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2549. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wama ashadda shaqaa abdin, na hakuna uovu uliokuwa mbaya kwa mwanadamu, yajitahidu wa yaamalu, anajitahidi na anafanya ibada mbalimbali, wa amaluhu mardudun la tuqbalu, lakini amali zake zote anazozifanya hazikubaliwi. Hakuna kitu kibaya kama hichi, Sheikh. Unaswali, unafunga, unatoa sadaka, unatoa zaka, unafanya kila aina ya ibada, lakini hakuna jambo baya kama kuyafanya haya matendo kisha alafu hayakubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, man ahdatha fi amrina hadha, yule ambaye atazusha katika jambo hili letu la Uislamu, ma laisa fihi, lile jambo ambalo haliko ndani ya dini hii ya Kiislamu, fahuwa raddun, jambo hilo linarudishwa, maana yake halikubaliwi. Ukija na jambo ambalo umelitoa mfukoni mwako ukasema na ibada, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili hajawahi kulifundisha, hajawahi kulizungumzia, ina maana jambo hili marududun la tuqbalu, linarudishwa, halikubaliwi. Sasa wewe huoni itakuwa unateseka na kupata shida na balaa? Unajitahidi, unafanya hilo jambo kwa kila aina ya mbio unafanya, lakini hatimaye unaambiwa jambo hili halikubaliki. Hii ina maana ya kwamba watu wanatakiwa matendo yao wanayoyafanya yafungamane na yaambatane na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo ambalo litakuwa halipo katika dini, watakiwa uliweke mbali jambo hilo. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 2697. Muslim kaipokea kwa nambari 1718. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5970. Waqala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Mas'ud amesema, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, amalun qalilun fi sunna, amali chache katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairun, ni bora zaidi, min amalin kathirin fi bid'atin, kuliko kufanya amali nyingi lakini wewe unafanya mambo ya uzushi. Yaonekana unafanya mambo mengi ya ibada, kwenye jambo fulani humo, Katika jambo fulani humo, lakini unaambatanisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ili hali Mtume hayo masala hakuyafundisha kabisa wala hakuyazungumzia kabisa. Hiyo sio bora. Ni bora ukafanya jambo ambalo liko kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya ukiyataka nenda kwenye kitabu Al-Iman ukurasa wa 50 utayapata maneno hayo. Hilo ni jambo la pili. Katika alama za mtu kuwa na maisha yaliyokuwa mazuri ni yale matendo yake anayoyafanya yaambatane na yafuatane na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa min alamati saada, na miongoni mwa alama ambazo zitakufahamisha huyu mtu ana maisha mazuri, suhbatuhu li ahli salah, ni pale mwanadamu anapofanya urafiki na watu waliokuwa wema. Ukimwona mtu marafiki zake ni wacha Mungu, ukimwona mtu marafiki zake ni watu wa ibada, ni watu ambao saa zote wako karibu na Allah jalla fi ula, tambua huyu mtu yuko na maisha mazuri. Liannahum, kwa sababu ya watu waliokuwa wazuri, yaftahuna lahu abwaba saadati, ndio watamfungulia milango ya maisha mazuri. Wayahjizunahu shaqa, lakini watamzuia katika mambo ya maovu, mambo mabaya asiweze kuyafanya. Wayadullunahu ala alkhair, na itakuwa wanampeleka na kumuongoza katika mambo ya kheri. Wayamnaunahu min ashar, na itakuwa wanamzuia mambo maovu, mambo mabaya. Ikiwa anataka kulifanya jambo fulani, jambo ambalo la kumuudhi Allah jalla fi ula, marafiki waliokuwa wazuri watakwambia la, fulani, Shekhe Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hili amelikataza. Allah jalla fi ula anasema 1 2 3. Hawa ndio marafiki wazuri. Unapotaka kuteleza, watu hawa wanakukataza juu ya mambo kama hayo. Wayudhakirunahu idha nasiya, lakini watamkumbusha pindi anapokuwa amesahau. Yawezekana amekaa bezi, amekaa maskani, na vijana wengi wanapenda kukaa bezi maskani. Allahu akbar, Allahu akbar, kuna hadhiniwa Sheikh, umejisahau wakati ule, kama ni wakati wa ibada. Rafiki aliyekuwa mwema, rafiki aliyekuwa mzuri atakwambia, ndugu yangu, wewe waisikia hiyo adhana? Haya, twende zetu tukamwabudu Allah. Huyu ndio rafiki aliyekuwa mwema. Wayuallimunahu ma jahila, lakini watamfundisha kitu ambacho hakijui, na sio lazima kiwe kitu cha dini. Hata pengine labda kuna ujuzi fulani unataka kujua. Rafiki aliyekuwa mwema atakwambia, ndugu yangu, kila nikikuona na kuona kama huna shughuli ya kufanya, mimi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kanipa ujuzi wa kutengeneza magari, hebu naomba fuatana na mimi. Mtu yule anakuchukua kwa kipindi fulani, anakufundisha ule ujuzi. Huyu ndiye rafiki mwema. Sio rafiki ambaye ikiwa una shida kila ukimfuata anakupa 500, kesho ukirudi amekupa 200. Huyu rafiki atachoka. Tuelewane vizuri eh? Itafikia mahala atakwambia, ndugu yangu umezidi shekhe, ni kama hii kazi nakufanyia wewe bwana, kila ukija wewe 500, kila ukija 1000, mambo gani shekhe haya bwana? Huyu sio rafiki mwema anayekulaumu. Rafiki mwema ni yule ambaye atakupa njia yeye anayoifanya ya kuipata ile 500 na 1000 ili kusaidie wewe na jamii yako. Sio kila siku yeye anaona raha ukija tu ukimuomba. Ambaye hachoki akiombwa ni nani? Allah jalla fi ula. Lakini sisi wanadamu, utakwenda kwa mtu mara ya kwanza, shekhe, utakwenda kwa mara ya pili, shekhe, mara ya tatu ataanza kuchoka, ataanza kumwambia mke wake, huyo bwana akigonga mlango, shekhe, mwambie sipo. Unaona sasa mtihani huo. Sasa rafiki mwema kuyakimbia yote haya, lazima akupe ujuzi. Wayuhibbuna lahu ma yuhibbuna lianfusihim, rafiki mwema ni yule ambaye atakupendelea wewe kheri kama wewe unavyompendelea kheri. Huyu ndio rafiki shekhe. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, Kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha. Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Muhammad, subiri kwa nafsi yako hiyo, uwe pamoja na wale ambao wanamuomba Mola wao mlezi asubuhi na jioni. Lengo ni nini? Wanatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio marafiki ambao tunaambiwa, anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na tunaambiwa sisi umma wake. Marafiki ni wale ambao wanamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Marafiki ni wale ambao wanafanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio marafiki unatakiwa kuwa nao. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya. Mtume anaambiwa na Allah, wala usigeuze macho yako Muhammad ukataka kufanya urafiki na watu wengine. Watu gani hao? Wale watu ambao pupa yao wanatafuta mapambo ya dunia, pupa yao wanakwenda mbio kwa ajili ya dunia. Na leo marafiki zetu wakubwa ni wale marafiki ambao tunawaona wamepiga hatua kiuchumi. Mi nikiwa na fulani bwana, hata kama sitokuwa kama yeye, lakini nina imani nitapata angalau njia mbili tatu za kuweza kupata vijimali, angalau nikatumia na familia yangu. Lakini leo akionekana mtu mcha Mungu, mtu ambaye saa zote anajikurubisha na Allah, unaona ya kwamba huyu mtu hakuna kitu ambacho atanifundisha isipokuwa mambo ya kumwabudu Mungu tu, mambo ya kheri, na familia yangu itakuwa inakula nini? Huu ndio mtihani mkubwa sana. Kaangalie Suratul Kahfi aya nambari 28. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, arrajulu ala dini khalilihi, siku zote mtu hufanya urafiki na yule mtu ambaye anafanana naye kitabia. Ni kweli si kweli? Mtu hufanya urafiki na yule ambaye hufanana naye kitabia. Kama we ni mvuta bangi, rafiki yako atakuwa mvuta bangi. Kama we ni mlaji mugokaa, rafiki yako kadhalika atakuwa ni mlaji mugokaa. Kama we ni mvuta unga, rafiki yako atakuwa ni mvuta unga. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwenye hadithi nyingine, la tusahib illa mu'minan, usifanye urafiki isipokuwa rafiki yako awe ni mu'min, rafiki yako awe ni wa kumjua Allah jalla fi ula, huyu ndio rafiki yako. Lakini leo wazazi hawataki kujua marafiki ya watoto wao ni kina nani, wawe wa kike wawe wa kiume, kwa sababu huyu rafiki anapokuwa tabia zake si nzuri, tambua mtoto wako tabia zake bila shaka zitakuwa mbaya. Na ndio watu wenye hikima wanasema, idha jaraita fi khuluqin dania fa anta wa man tujarihi sawa. Unapofanya urafiki na mtu mwenye tabia chafu, tabia mbovu, wewe na huyo mnayefanya urafiki tabia zenu ni hizi moja. Ndio bwana mmoja anasema, kulli man tusahib, niambie ni nani unayefanya naye urafiki, aqulu laka man anta, mimi nitakwambia wewe ni nani. Ukitaka kumjua mtu tabia zake ni zipi, wala usipate shida, kwa sababu ukimfuata wewe nasikia ni mzinifu, mimi nasikia wewe ni wapombe, mimi nasikia wewe wala riba, utapata shida, mtapigana. Lakini jaribu kumwangalia rafiki yake huyu mtu ni nani. Ukishamjua tu rafiki yake anakunywa pombe, wala usiulize, bila shaka hawa ni marafiki. Ukimwona rafiki yake anavuta bangi, bila shaka usiulize, huyu alivyo ndivyo alivyo fulani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema arrajulu ala dini khalilihi, mtu anafanya urafiki na yule ambaye anayefanana naye kitabia. Falyanzur ahadukum man yukhalilu, na aangalie mmoja wenu ni nani ambaye anastahiki kuwa na yeye rafiki.
Sio ukurupuke tu shekhe, umuone Peter, umuone Johnny, umuone fulani ukaona huyu ndio rafiki wangu. Lazima uangalie huyu ambaye ni rafiki yangu ni rafiki wa aina gani? Ni rafiki wa kunipeleka kwa Allah ama ni rafiki wa kunipeleka sehemu ya kumkasirisha Allah? Lazima uangalie jambo kama hilo. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2378. Sheikh Albani kaisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3545. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al-karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tunaendelea na hutuba yetu insha Allahu ta'ala, wa min alamati saada, na miongoni mwa alama za kutaka kumjua mtu, je, ana maisha mazuri katika hii dunia, husnu akhlaqihi ma'al ikhwan, ni pindi unapomuona mwanadamu yule anaishi vizuri na jamii iliyomzunguka. Utakapomuona mtu anawafanyia uzuri ndugu zake, anawafanyia uzuri majirani zake, anawafanyia uzuri marafiki na jamii iliyomzunguka, akawa anaishi nao vyema kwa tabia ambazo ni nzuri alizokuwa nazo, basi tambua huyu mtu yuko na maisha mazuri. Lianna husna alkhuluqi, kwa sababu tabia njema, thaqilun fil mizani, zinakuwa ni nzito katika mizani yake siku ya Kiyama. Wabihi yaksibu alabdu quluba nnas, na tabia njema ndiyo ambayo inavuta nyoyo za watu. Ukiwa na tabia nzuri, bila shaka kuna watu ambao watahitaji kufanya urafiki na wewe. Kwa sababu gani? Kwa tabia zako nzuri ulizokuwa nazo. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Allah anamsifu mtume wake Muhammad akimwambia, na hakika yako wewe Muhammad uko juu ya tabia nzuri, ya kwamba mtume wangu wewe tayari mimi nakupa tiketi kwa tabia Muhammad. Wewe uko juu ya tabia nzuri. Hii ni Suratul Qalami aya nambari 4. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema mtume rehma na amani zimshukie yeye, innama bu'ithtu liutammima saliha al-akhlaqi, hakika si vinginevyo mimi Muhammad nimetumwa ulimwenguni kuja kukamilisha tabia zilizokuwa njema. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 273. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2833. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, wa sahibul khuluqi al-hasani, na yule mtu mwenye tabia njema, yuhibbuhu nnasu, watu watampenda. Ndivyo inavyokuwa Sheikh. Hata wewe mzazi ukimuona mtoto wa jirani yako ana tabia njema, ana tabia nzuri, mara nyingi unamwambia mtoto wako, wamuona mtoto wa jirani, mashallah, kukiadhiniwa tu yuko msikitini, siku ya madarasa yuko madarasa, siku ya shule yuko shule, akitoka akimaliza shughuli zake unamkuta nyumbani anajisomea. Na kuomba mwanangu, hebu chukua tabia za mtu fulani. Unaona sasa, yote yale ni mapenzi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya zile tabia nzuri za yule mtoto alizokuwa nazo zimekusukuma uweze kumpenda yule mtoto, na wewe unamwambia mtoto wako aige tabia na mwenendo wa mtu fulani.
Wayasaadu bihim kama yasaaduna bihi, na vile vile watakuwa wanafurahi kama wewe jinsi unavyokuwa unafurahi kwa wao unapokuwa na tabia zilizokuwa nzuri kwa wenzako. Wasuul khuluqi, na tabia iliyokuwa mbaya na chafu. Sababun, ndiyo sababu linufrati nnasi wa adaihim, watu kukukimbia na kukuona wewe ni adui. Ni kweli si kweli, Sheikh? Ukiwa na tabia chafu, Sheikh, msikitini wewe ndio mwizi wa viatu, sawa? Ukija nyumbani mamako saa zote analalamika, Sheikh, fulani ashanichukulia 2000 zangu, Sheikh, saa zote. Ukiwa na tabia chafu na tabia mbaya, watu lazima wakukimbie, Sheikh. Wakikuona tu wanasema balaa hilo. Kila mmoja anafanya nini? Anakimbia, Sheikh. Hii sio tabia nzuri, wapenzi katika imani. Wapenzi katika imani, wa min alamati saada, na miongoni mwa alama za mtu kuwa na maisha mazuri, badhlu ma'rufihi lilkhalqi, ni pale anapoamua kuyafanya mazuri kwa ajili ya wenzake. Mtu anapojitolea kwa ajili ya wenzake, Sheikh, amekuja fulani, bwana, ndugu yangu nisamehe, sote twafanya kazi, lakini ndugu yangu kidogo wewe pato lako liko juu, na mwanangu amefukuzwa shule, yuko nyumbani amekaa, na kila nikiangalia katika watu ambao nina imani nao wanaweza kunisaidia ni wewe rafiki yangu. Haya, anadaiwa pesa ngapi Sheikh? Anadaiwa 40,000. Basi ondoa wasiwasi ndugu yangu, umepata, twende zetu nyumbani. Ukifika nyumbani hakuzungushi Sheikh, karibu, akupa chai unakunywa, umepumzika. Aya ndugu yangu, 40,000 hizi hapa. Wallahi huyu ndio rafiki, wallahi huyu ndio mtu ambaye anatakiwa katika jamii. Wakipatikana watu wa aina hii, wallahi lazima jamii itapiga hatua na itasogea. Lakini leo watu ambao wamejaa katika jamii ni wale ambao ni wabinafsi, ni mtu ambaye anataka apate yeye, lakini mwenzake asipate. Na ndio watu ambao wapo leo, wengi wamejawa na hasadi katika nyoyo zao. Fulani akiandikwa kazi nzuri, anajiuliza kwa nini amepata yule asipate mwanangu. Huoni kama ni mtihani, Sheikh? Hawa ni watu wabaya na waovu katika jamii. Sasa mtu ambaye ukitaka kujua ana maisha mazuri ni yule mwenye kujitolea kusaidia watu, liannahu min alihsani ilayhim, kwa sababu unapowafanyia watu mambo mazuri, hiyo ni miongoni mwa ihsani ambayo unaifanya kwa wao. Wa fil ihsani linnasi ladhatun adhima, na unapowafanyia watu wema huwa ina ladha, huwa inafurahisha katika moyo wako jambo kama lile. Wal ma'rufu kalimatun jamia, na jambo ambalo la kufanya wema ni jambo ambalo limekusanya mambo mengi sana. Tajma'u badla alkhair wal ihsana linnas, imekusanya kuwafanyia watu mambo ya kheri na kuwafanyia ihsani watu, bilqauli wal amali, kwa kupitia maneno na kwa kupitia vitendo. Kujitolea mambo mazuri kwa jamii ni kupitia matendo yako mazuri uwafanyie watu wale, na kwa kupitia maneno yako yaliyokuwa mazuri kwa jamii ile. Sio imekuwa ya kwamba we ndani ya jamii watu wanakuogopa kwa tabia ulizokuwa nazo, Sheikh. Uwafanyii watu wema. Mtoto wako amemkosea mtoto wa jirani au amemkosea baba wa jirani, baba wa jirani amekuja kuleta mashtaka ndani ya nyumba yako, ameingia kwa wema, ameingia kwa uzuri. Baba fulani, samahani, nimekuja, huyu mtoto wako amemtusi mke wangu, amemwambia 1 2 3, nachokuomba tu hebu mfahamishe, yule ni mtu mzima, hatakiwi kumtukana, hatakiwi wewe ukachukua yale maneno ukaanza kumkanya mtoto wako. Lakini leo maal asafi shadid, ulimwengu huu umeharibika kivipi? Imefikia mahala leo mtoto anamkosea mama wa jirani, baba wa jirani, wewe baba unashabikia baada ya kuletewa yale mashtaka. Amekukosea nini? Ameniambia hebu toka hapa, mimi naona una njaa, shika njenje.
Usiniharibie hapo huko bwana. Haya ndiyo maisha ambayo sasa hivi tunayoishi. Imefikia mahala hata mtoto akafanya mambo mabaya leo, baba wa jirani anashindwa kumzuia asiyafanye yale mabaya. Kwa sababu gani? Anahofia nikimzuia na nikamuadabisha nikamtia adabu vizuri, baba yake atakuja kuniletea nini? Shida. La kwanza utakaloambiwa, zaa wa kwako. Unaona sasa matatizo hii, zaa wa kwako, piga wa kwako, mkemee wa kwako, ndio imefikia mahala leo watoto wetu ndio wamekuwa wahuni ndani ya jamii, wamekuwa wezi ndani ya jamii. Leo ukosi nyumba ya Muislamu lazima kutakuwa na mtoto kibaka, mwizi, mwenye tabia chafu, anaangaisha jamii. Hii yote ni kwa sababu gani? Ni pale watu wanaposhindwa kuyadhihirisha yale mema yao kwa watu wengine. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, fi kitabihi, katika kitabu chake, la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna kheri kwa yale maneno mengi watu wanaoyazungumza kwa siri, illa man amara bisadaqatin, isipokuwa yule ambaye ataamrisha mambo ya kutoa sadaqa au mambo ya kutoa zaka au maarufin au islah, au akaamrisha mambo mema au akaamua kuamrisha jambo la kupatanisha baina nasi waliokosana. Tumeelewana vizuri? Yale maneno tunaokaa kule mengi kama tunayazungumza na jamii zetu hayana kheri ndani yake, ila kheri katika yale maneno yatakuja haya utakapoamrisha familia yako itoe sadaka. Moja, utakapoamrisha hii familia yako iweze kufanya mambo mazuri na ya kuyazungumza mazuri. Utakapoamrisha familia yako iwe na tabia ya kuwapatanisha watu waliokosana. Lakini leo huwa tunafurahia watu waliokosana. Shekhe, kuna mtu kabisa anaweza kukaa shekhe, amekaa anakwambia da, yani imepita mwezi mzima shekhe, sijaona watu wakipigana. Wallahi haina furaha hii. Yani mtu anakaa anashabikia matatizo katika jamii, akiona watu wapigana yeye kwake anafurahi. Huu ni mtihani. Yule ni ndugu yako Muislamu, mtakie kheri, mtakie mazuri, usimtakie mambo mabaya. Kaangalie Suratu Nisa aya 114. Namaliza na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, la tahqiranna min al-ma'rufi shay'a, usidharau chochote ambacho kinatokamana na kitu kinachoitwa wema. Usidharau kitu chochote ambacho kinachoitwa kizuri, wewe usikidharau. Walau antalqa akhaka biwajhin taliq, hata kama ni kukutana na ndugu yako kwa uso uliokuwa bashasha, kwa uso uliokuwa wa furaha, huna kitu cha kumpa, lakini umekutana naye, salamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum salam, shekhe, hali yako vipi, family, watu hawajambo? Wallahi tayari shekhe umefanya jambo jema. Lakini wewe ukutana na mwenzako sura imekasirika kama sura ya goti, shekhe, hueleweki shekhe, haujulikani umekula limau, umeramba ndimu, wewe saa zote ukionekana uso umeukunja, ndio maana wazeeka mapema. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia ya kutabasam shekhe, na wewe unatakiwa uwe na hii sifa. Unapokutana na ndugu yako Muislamu, wallahi salimiana naye, angalau uso wako huu uwe na furaha, tayari umefanya sadaka shekhe. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi nyingine anasema kullu ma'rufin sadaqa, kila jambo jema ni sadaka shekhe. Kwa hiyo ina maana ukizungumza maneno mazuri ni sadaka, ukitabasam ni sadaka. Sasa sisi tunataka nini tena hapo? Wapenzi katika imani, hadithi hii ambayo nilioisoma kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2626. Sheikh Albani kaisahihisha ama ameiweka kwenye kitabu chake cha Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 7245. Wapenzi katika imani, haya ni miongoni mwa mambo ambayo ukiyaona kwa ndugu yako Muislamu, jua yupo na maisha mazuri. Watu wengi leo Wanajidanganya maisha mazuri ni kuwa na mali, si ni kweli eh? Ukitaka kumjua mtu ana maisha mazuri, mashallah, ana nyumba yake safi, ana gari lake la kutembelea, ana biashara yake nzuri. Sasa ukimwangalia usema mashallah, hii ndiyo happiness. Ndugu yangu katika imani, wallahi nawaambieni, happiness si kuwa na mali. Sio maneno yangu shekhe, sio kasema yule bwana anasema kuwa na mali sio maisha mazuri. Haujaambiwa ufe fukara na masikini kwenye dunia. Haa. Lakini sio kwamba kumiliki mali ndio maisha mazuri. Hapana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Anasema mtu kuwa tajiri sio kwa sababu ya kuwa na mali nyingi. Innamal ghina ghina nafsi, utajiri ni mtu kutosheka kwenye nafsi yake shekhe, ni kuridhika na kile kidogo alichokuwa nacho. Unaweza kumwona mtu ana gari, unaweza kumwona mtu ana nyumba, ana kazi nzuri, lakini maadamu hana sifa ya kutosheka na kukinai kwenye nafsi yake, wallahi huyo mtu hana maisha mazuri. Kwa nini? Kila akikaa anaumia. Vipi atapata nyumba ya pili? Vipi ataongeza gari la pili liwe la mke wake? Vipi ataongeza biashara yake? Kila ukimwangalia yeye unamuona ana mijitabu tu, anapiga mahesabu. Shekhe, una wakati hata wa kupumzika shekhe? Ah, shekhe, hapana shekhe, unajua katika hii dunia usikae kiolela olela. Akipata gari la mke wake, kesho ataka magari ya watoto wake. Sasa nani ambaye atakuwa na happiness katika hii dunia? Happiness ni kuridhika. Ndani ya nyumba umekosa nyama, umekosa sukuma wiki, lakini ugali wako ukakoroga chumvi ukala na ukafurahi katika moyo wako. Hii ni happiness. Una maisha mazuri. Lakini unapokosa kukinai, ndio pale sasa wala ugali wako na maji ya chumvi, kila ukikaa mawazo mabaya sasa yanakujia. Kwani yule mwenzangu alipata, sasa alipataje? Unaanza kujiuliza sasa, alipataje? Litakukera ili jambo, mwisho utaamua kumfata. Sheikh, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Samahani ndugu yangu, sikuja kukupeleleza wala kukuchunguza, lakini ndugu yangu maisha yamenipiga Sheikh. Ukitoka ukirudi mke akuuliza hivi, ukienda ukirudi watoto wakuuliza hivi. Sheikh bwana, mimi kila nikikuangalia naona maisha yako mazuri, hebu niambie siri ya maisha yako nini? Sheikh, watafuta matatizo wewe. Sheikh anakwambia utaweza? Kwa nini bwana? Mimi ni mtoto wa kiume Sheikh, kama wewe uliweza, mimi kwa nini nisiweze? Utaweza? Unacho kifua? Ambia nacho kifua, sio hicho kifua cha kuficha mambo. Ambia nacho. Basi haina shida. Kesho asubuhi saa 2 nipitie hapa. Kuna sehemu tutakwenda. Sio taka maisha mazuri eh? Kuna sehemu tutakwenda utapata maisha mazuri. Jamaa asubuhi amekuja. Hao safari. Wakifika sehemu shekhe, wanaingia. Wakiingia wanamkuta mzee kapiga shuka yake nyekundu, nyeupe, nyeusi, anahirizi kama begi hapa. Hey, mbona tuingie? Ah, wewe umetaka maisha mazuri, hebu kaa hapa. Wacha vurugu, kaa hapa. Vipi mzee, habari yako? Salama. Nimemleta rafiki yangu huyu, anahitaji kuwa na maisha mazuri kama mimi. Lakini ushamueleza baadhi ya vitu? Ah, sijamueleza, lakini utamueleza, haina shida. Sawa bwana, hebu lete mkono wako. Jamaa anauangalia ule mkono, anamwangalia usoni, anaangalia mkono, anamwambia una nyota nzuri wewe. Mimi nakushangaa unakufa maskini wakati nyota yako inamzidi huyu bwana. Angalia watu walivyokuwa washenzi hawa shehe. Tuelewana vizuri. Nyota yako inang'ara kuliko huyu. Sasa ni kazi ndogo tu. Hapa kunahitajika kafara. Lazima damu imwagike. Damu haina shida. Kama ni mbuzi, ng'ombe, wewe niambie, si ng'ombe wala mbuzi. Hapa tunahitaji mtoto umpendaye, ndio tumwage damu yake hapa. Sasa mbona huyu hakuniambia kama kuna mambo haya? Ndiyo maisha mazuri. Usione mtu anatembelea gari, yuko na nyumba nzuri, yuko na mwanamke mzuri amtakaye, basi haya ndio tunayoyafanya. Uko tayari au uko tayari?
Jamani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia waangalieni wale wa chini yenu, mtakuwa na subra. Mkiwaangalia wale waliowazidi maisha, wallahi mtakufuru. Na hii ndiyo kufuru ambayo leo tunayoifanya kwa sababu ya kutafuta mali. Kwa hiyo happiness sio kwa sababu ya kuwa na mali. Happiness ni kukinai na kutosheka na kuridhika na kile kichache Allah alichokupa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma lil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salam.